Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wadau wa habari nchini wameendelea kulikalia kooni jeshi la polisi kupinga vitendo vya askari wake kuwapiga, kuwashambulia na kuwatia mbaroni waandishi wa habari wanapokuwa kwenye majukumu yao. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, mkurugenzi mtendaji wa Umoja wa Vilabu vya Waandishi wa Habari UTPC, Abubakari Karsan, amesema vitendo hivyo hawaviungi mkono.
Kupigwa. Kwa hiyo kupigwa kwa Sitatuma na yule kijana wa Wapo FM Silas Mbise, sisi hatuungi mkono hata kidogo. Na hayo mambo au tabia za namna hiyo sisi tulishaziona siku nyingi, ndugu waandishi, siku nyingi sana. Na hizi zinatokana na nini? Zinatokana na, kama mnakumbuka, Mwangosi aliuawa. Baada ya Mwangosi kuuawa, UTPC ilifanya juhudi kubwa sana za kichini chini kuzungumza na jeshi la polisi, na tukakutana na jeshi la polisi sikivu. Kwa hiyo tukaanza makubaliano au tukaanza majadiliano marefu sana na jeshi la polisi, na katika makubaliano yaliyotokea mle ndani tulikubaliana namna ambavyo jeshi litakavyoheshimu waandishi, na tukakubaliana kutengeneza kamati kubwa mbili. Kamati ya kwanza, kamati ya kitaifa, ambayo kamati hiyo alikuwa anaingia IGP mwenyewe, mimi mwenyewe na rais wa UTPC, na upande wa jeshi la polisi walikuwa wanaingia watu kama watatu wanne hivi. Kwa wakati ule msemaji wa jeshi la polisi Assistant Commissioner of Police Esaka Mugasa. Baadaye akahama akaja dada mmoja anaitwa Advera Senso. Katika kukaa tukatengeneza kamati ya pili, ambayo hizi kamati ziliundwa mikoa yote Tanzania nzima. Kila mahali ambapo palikuwa na press club, basi mwenyekiti mwenza wa kikao hicho alikuwa mwenyekiti wa press club na RPC wa mkoa ule. Madhumuni yake kamati zote hizo mbili ilikuwa ni kuzungumza na kujadili namna nzuri ya jeshi la polisi na waandishi wa habari kufanya kazi.
Kwa mujibu wa Karsan, amesema kutokana na matukio hayo, UTPC ilifanya juhudi za kuzungumza na polisi na kukubaliana kila mmoja amheshimu mwenzake, lakini baadaye walikengeuka na ndipo walipoamua kuandikia barua.
Mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi kwa jeshi la polisi baada ya Simon Sirro kupewa IGP. Tarehe 5 Juni tuliandika barua nyingine hii hapa. Barua hii ikimpongeza huyu bwana Simon Sirro ambaye kuna wakati aliwahi kuwa RPC Mwanza hapa na tuliwahi kufanya naye kazi vizuri. Tukimpongeza, sio tu kwa kumpongeza hivi hivi, lakini tulimpongeza kwa sababu alisema hivi, angalia kipengele cha pili cha barua yangu. Pia nakupongeza sana kwa kauli yako ya kusema kuwa mwandishi wa habari hatakiwi akamatwe anapokuwa anatimiza wajibu wake. Kauli hii uliitoa ulipoitisha kikao na waandishi wa habari mara tu walipokuwa wanaanza kazi. Haya yalisemwa na Inspekta Jenerali Simon Sirro. Maneno haya tukampongeza sana.
Mkurugenzi huyo amelionya jeshi hilo la polisi na kulitaka kutimiza wajibu wao ipasavyo, lakini si kuwapiga na kuwanyanyasa waandishi wa habari kwa kuwa wote wanafanya kazi kwa mujibu wa katiba ya nchi ya mwaka 1977.
Anasema hivi, Haya, inawezekana kwa namna moja ama nyingine kuna makosa labda kwa upande wa waandishi wakati wanafanya kazi yao na hatimaye wanapigwa. Sasa sisi kama viongozi wa waandishi Tanzania tunapotaka fursa ya kuzungumza na jeshi la polisi ili tupate upande wao wanasema nini juu ya jambo hili, unazungumza na nani? Kwa sababu polisi hawataki kuzungumza na sisi. Sasa jeshi la polisi limeanzishwa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba ikaunda jeshi la polisi na hatimaye bunge likatunga sheria na kanuni ya jeshi la polisi. Na nyie wote, kwa maana ya sisi waandishi wa habari, tunafanya kazi kwa uhuru na kibali cha katiba hiyo hiyo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ndio imetupa kibali sisi kufanya kazi, kuwahudumia wananchi na pia kuwahudumia hata polisi wao wenyewe. Sasa tunatoka asili ya uchimbuko letu ni katiba. Vipi jeshi la polisi linatudharau? Je, mwandishi ni mzuri saa 7 inapofika wakati RPC anawaita kuja kutoa taarifa ya matukio yaliyotokea katika mkoa wake, kwamba time hiyo ndipo mwandishi anakuwa mzuri? Lakini pale mwandishi ama taasisi inayoongoza waandishi inapotaka kukutana na jeshi la polisi kuzungumza juu ya mambo mbalimbali, hakuna fursa. Sasa hivi hakuna fursa ya kuzungumza na jeshi la polisi.
Awali akizungumzia tukio la kushikiliwa na jeshi la polisi akiwa anatekeleza majukumu yake mkoani Mara, mwandishi wa gazeti la Tanzania Daima Sita Tuma amesema alikamatwa na polisi akiwa anatekeleza majukumu yake na hata alipowaonyesha vitambulisho vya kazi hawakumwachilia.
Kwa nilichofanya, aliponisogelea mimi nikajitambulisha tena, nikawa nimenyosha kamera juu, nikawaambia mimi ni mwandishi wa habari. Hawakutaka kunielewa, wakasogea kabisa. Nikatoa kitambulisho changu cha kazi nikawaonesha, lakini polisi hawakutaka kunielewa, wakanikamata, wakaniingiza ndani ya gari. Wakati naingia ndani ya gari nikiwa chini ya ulinzi, tayari nikaanza kushambuliwa na polisi, wanataka kuninyang'anya kamera. Bahati nzuri kamera nilikuwa nimeshika vizuri, hawakuweza kunipokonya. Lakini wakati wanapambana kuninyang'anya kitendea changu cha kazi, nilikuwa na pigwa mateke sana sana maeneo ya kiunoni, na niko chini ya ulinzi ndani ya gari la polisi. Sasa lengo ilikuwa ni kwamba wanidhibiti, nilegee, wachukue vitendea kazi vyangu, lakini sikuweza kulegea.